Rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J.
Kama beautiful people, it's your girl Bride Kay. Karibuni sana ndani ya Bride Kay TV, guys, and of course we are rocking the best. So guys, today nimepita pita huku na pale, huku na kule, nimeweza kuwaletea mrembo wenu mpendwa sana wenye mnampenda, yani our Western icon, mrembo mwenye anatuwakilisha ndani ya Western. It's none other than our Luhya princess by the name Nekesa Khalayi. Karibu sana Mai kwa show. Hi mama.
Sasa
Poa sana, mambo vipi?
mambo shwari, kofi
Umepotea sana mpenzi, mbona?
nakwambia, nimefia penzini na pesa pia itaki kelele.
Mbona umepotea potea hivi? Acha nikutengeneze vizuri. Eh, pesa haitaki kelele, ni utulie tu.
Pesa itaki kelele.
Mambo vipi lakini?
Niko poa, uko aje?
Niko fiti pia mimi nashukuru mazee.
Long time tangu tuachane.
Last month but one.
Eh.
Si vizuri lakini mbona umetulia tulia hivi?
Ah, kupanga panga tu maisha. Unajua sahii kila kitu mambo ni mapya ama vitu
Mapya. Hata kwa mtandao umetulia sana, tukusikii.
sana sana.
Eh, ama umezama kwenye penzi?
Nimefia penzini. Kitu cha pili, pesa. Pesa natafuta pesa.
Pesa ni nyingi sana. Ama unatafuta pesa?
Nataka kuwa frustrate sasa vizuri.
Sasa Mai, vipi sasa mambo ya love life yako? Unajua the last person you posted alikuwa Big Classic. Huyo ndo ni mtu wa mwisho tuliona umempost kwa pale Facebook ukisema mpenzi nini nini. Is he Ah, umepost wengi sana.
Nikaa nimepost watu wengi.
So him, he was like the last one.
Ehe.
How is he? Ama yeye ndio sasa yuko kwenye yeye sasa ndio anamiliki chombo. Sasa yeye ndio anamiliki mali yao.
Okay, kwanza Big Classic is fine, ako poa, ako freshi, anaendelea poa and I thank God for him. Ako poa but
Acha nikushikie hii.
sijui nimwambie aje about kaa ni yeye ama si yeye, mtajua tu. Mtajua I think next month.
Kweli. The last time I talked to him alikuwa anakuja. He said like he's coming specifically kwa kumuona Mai Nekesa, Luhya princess.
Yeah. He was to come but kuna video amekuwa ana shoot, kuna project amekuwa na work on, amekuwa kwa shughuli ya some interviews hapa na pale, so hakuweza kufika but he's coming anytime. Akikuja of course mtajua tu.
Unasema utashinda ukimpost kila mahali, TikTok, Facebook, WhatsApp status, hatutapumua.
Kila mahali tampost, lakini sijasema ni yeye, sijawapostia mtu bado, tulieni.
Sasa Mai, new project lini? Wa drop lini jamani?
New project actually, kuna some projects ziko in place. Kuna I'm working on, kuna EP nilikuanga nimefanya last year but sija release bado. Kuna songs kadhaa, kuna songs mbili hapo hata watu wamechangamkia sana. Kuna song yangu na MC Nash and then there is my song inaitwa Mpapa, so I'm working on the videos and then ni release. Yeah, projects zipo.
Om Papa, you know, ilisumbua sana kule siku ya birthday.
Hiyo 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 hiyo.
Ilisumbua sana nakwambia.
Sana sana.
Alafu unapendwa mtoto. People really loves you. Like ile siku tu umeamka hivi kila mtu Nekesa Nekesa mpaka hata hukupumua.
Napendwa. By the way, I was surprised juu ilisemekana kuna watu walikuwa wanasema ati oh, sahii Nekesa sijui without some people haezi, like peke yake hawezi, but mafans wangu walionyesha that yeah, ni mimi na ni mimi, mi ndo mama yao, yeah.
Anaweza. Wow.
Na ni mimi ndo bado niko.
How unajisikiaje yani ya mapenzi? Yani ukionyesha mapenzi hivyo na watu wajisikia vipi kwenye moyo?
Hey, nasikia vizuri, nasikia vizuri sana. Unajua si kitu rahisi like being a female artist and then najisimamia peke yangu and then kila kitu iko tu hivyo, support iko sawa, like reception yangu nikienda shows iko so massive, iko ni kitu moja amazing sana sana sana, yeah.
Speaking of kujisimamia, kwa hivyo saizi wewe yani Nekesa Khalayi ni wewe kivyako hivyo.
Yeah, ni brand yani kivyangu.
Kivyake.
Mtu huko nje nisipate mtu huko anasema ati oh without me sijui nini.
Music.
Nitapiga mtu ngumi moja mbaya sana.
Kwa hivyo saizi audio unatoa mwenyewe, unajilipia mwenyewe, video ni wewe mwenyewe.
Yeah, yeah, na pesa zangu.
Eh, mtoto, pesa ziko kwa hivyo. Kwa hivyo saizi Nekesa, mtu akisema anatokea anataka kuchukua kwa label yake ama akumanage, will you accept?
Aziko. Yeah, ita depend na offer yenye atakuwa ameleta. Of course, nitaangalia ni nini na gain. If I'm gaining something, Then I'll go. But sasa lakini si ya Bungoma. Management ya Bungoma hapana.
Hakuna kitu Bungoma.
Yeah, hakuna huko kitu, hakuna.
Kwa hivyo mtu wa nje, maybe mtu ako Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kakamega ama Western Atla.
Huko lebo kubwa kubwa juu hata actually Bungoma. Sahii kuna lebo Bungoma hakuna. So,
Na sisi tukifungua yetu.
mfungua yenyu. Maybe mnilipe ni wa manage.
Tukulipe wewe ndio kwa manager nawe ndio msanii. Jamani.
Yeah, mnilipe. Yeah, but najisimamia, niko sawa kila kitu. Yeah.
Tangu Sapola kufe mwa jamani, ilikuwa affect vipi?
Isa, yani by the mambo ya Issa Paul ilini affect vibaya kwa sababu tulikuwa na project na Issa Paul and alikuwa anashinda akiniambia, "Mama, hii project nataka ishinde Hello." So unajua project ya Hello ndio imekuwa project ilifanya poa sana kwa project za mimi na Jubal tulikuwa tumeimba hiyo Hello na hiyo ndo song ilikuwa imefanya vizuri sana.
Na yeye ndiye alifanya.
So Issa Paul alikuwa like Yeah, Issa Paul alidirect hiyo wimbo, so alitaka tu record na yeye song project naka alikuwa na hiyo like alikuwa anajua itashinda Hello, like he really worked so hard, but too bad hatukumaliza kurecord.
Ndio alidirect ama Support.
So ilini affect sana. Alafu tena kulikuwa some projects hata hizi inaongelea hizi video ni yeye alifaa shoot na hakushoot. Alafu tena ilini affect kwa sababu siku yenye alikufa ni video tulifaa kushoot wote, like hata ni mimi walikuwa wamengoja tu, ni mimi nilikuwa nawachelewesha. So it really affected me na sidhani kama kuna mtu atai replace Issa Paul.
Affected. Sasa tunaendelea kumwombea maskini roho yake ilale pahali pema peponi na azidi kutupigania jamani.
Jamani, yeah.
Sasa Mai, what do you say about this in Bungoma industry so far? Waweza ukasema kuhusu showbiz, kuhusu okay everything, umeona everything that is going on, interviews zenye zinakuwa attacked, mambo mengi sana.
Na mambo.
Waweza ukasema nini wewe kama msanii wa kike kwa industry na kuadvise pia wasanii wenzako?
Mi kitu naweza sema Kitu naweza sema wasanii wa Bungoma wako na mchezo. Wako na mchezo, hawafanyi kazi so far. Nimeona tu msanii mmoja mwenye anafanya kazi, that is Chris Kanya. Hao watu wengine nasikia bedhe, nimeona vitu zinaendelea huko social media, watu wanaongea sana and hawafanyi kazi. Wanaenda wanapiga kelele, but at the end of the day they are doing nothing. So tunataka mtu kama unapiga kelele, at least piga kelele na tuone kazi.
Tuone kazi.
Una watu kama wa Tanzania, maybe Harmonize ako na beef na Rayvanny, wataenda studio, ae, waende watusiane hivyo, lakini huku watu wataenda tu wajikusanye mahali hiyo huku wasanii wanafanya ni wadaku yani. Sasa hiyo hawafanyi kazi, kazi yao imekuwa udaku, unaona eh.
Na mimi nikuulize swali, kiwewe unaelewa vipi neno kiki ama unaelewa vipi showbiz?
Kiki. Showbiz mi ni kitu naelewa ni for example kama watu mnatusiana mtandaoni.
Tumia example wewe na Bride Kay, maybe umekuja kwa mtandao kunitukana.
Tuseme mimi Bride Kay nakuja nasema, "Ah, huyu Bride hawezi, sijui content zake ni mbaya, nini nini." After hapo Bride anakuja ananijibu, tunafaa tu drop at least hiyo time tumechachisha hiyo mambo, tunafaa tukuje tuna release project ndo hata fans waseme, "Ah, nini nini nini," kumbe hivyo kidogo kidogo tena tunakuja na kitu ingine. Lakini when we go tunaanza kuongelelea watu, maybe tunatusiana na tuko tu like watu wameitake so personal, hata hii si kiki by hii ni udaku ya village. Hii yenye naweza sema ni udaku ya village.
We, mimi hata nafaa niache kucheka, maanake nikicheka naleta shida. Mungu wangu. Sasa sikia, like me what I know about hiyo kiki ni ile naweza nikakuja sahii na neno na nikutukane, maybe I attack you, kwenda huyu NEKESA Khalaii amechukua bwana yangu, sijui nini nini nini, si ndio? But it doesn't mean wewe unikachie sasa.
Ama ukuje hadi to the extent maybe uni threaten useme sasa nitakupiga. Na unajua tu vizuri hawezi nipiga.
Unaona?
Unaona? Sasa inakuwa so hiyo ndo wasanii wa Bungoma I think wameweka hizo vitu wanaweka kwa roho, maybe mtu kama feelings au ni washamba, hawajui kiki ni nini.
Feelings sana kwa roho eh.
Wametake hiyo kitu so personal, sijui that's why tuseme saizi tusema sahii msanii maybe wamayo na msanii wa Bungoma akienda kuperform majuu mai na bado hawaendi sahii.
Bado sana. Na mimi naomba yani watu waende. Naomba watu waende.
Wanaenda saa ngapi hawa na vitina? Hawataenda juu hawafanyi kazi, hawafanyi kazi. So wafanye tu kazi, waache udaku.
Sasa kwa sababu at the end of the day, Mai, I need you and you need me.
Yeah.
Tunahitajiana kwa industry. For the industry to grow, tunafaa yafaa kiki iwepo, yafaa maneno iwepo, ndo tusonge.
Yeah, inafaa ikuwe.
So don't take things for Like personal hivyo sana.
Eh, so unajua kitu shida ni watu wanatusiana hivyo, alafu like at the end of the day watakuja waseme sasa ni hii si kiki. By the huku I think hakuna kiki. In short hakuna kiki.
Kweli.
Juu hawa watu wako tu so personal. Unajua vitu kama hizo zinaharibu brand. You might think that ukifanya vitu ama maybe ukithreaten watu ama mkitusiana huko hamjijengi, juu fans unajua wanaboeka pia.
Kweli kweli, yeah.
Wanataka mkitusiana mnafanya but mmenyamaza tu, watakataa kuwa support.
Kitu. Yaani hiyo kiki ikiwa at least real, ikuwe inasonga nini?
Ilete kitu at the end of it, kukuwe na something, yeah, ikuwe relevant, yeah.
Ikuwe relevant, si ndio?
Si tu hivyo tu. Ambambi by the way.
Yeah. So Mai, nimesikia una drop leo music.
Yeah. Yeah, leo probably I think leo jioni ama kesho jioni kuna song ina drop.
Tukimbie hapo, mkuwe tuned, mngoje.
Mkimbie. E, mkuwe tuned, mseme Nekesa amenyamaza, sijanyamaza.
Ni shughuli mingi.
Ni shughuli ni mingi kabisa.
Unatafuta pesa sana.
Tafuta pesa hivyo hivyo, mambo ya familia kidogo, sherati.
Yeah. So ambia fans wako kitu.
Fans wangu, I love you guys, then continue supporting me and then mtu asicheze na brand yangu.
Umetafuta miaka mingi bwana.
Eh, so nyinyi mnisupport tu na msiende nisiongee hivi muende huko tena nje. Mi nimeongea tu kwa uzuri, so msiende mkanua chips mkaanza kuniongelelea. Me I'm just okay. Na mnisupport tu, mimi nawapenda wasanii wa Bungoma, wa Western at large nawapenda, then fanyeni kazi na tufanye collab hata na watu wakubwa wakubwa, tusikue tu tusibaki tu hapa, tusonge pamoja.
Sawa Mai, it was amazing having you. Tunakupenda, unajua sisi tunakupendaga tu.
Ah, nyinyi mnanipenda.
As Bride Kay TV, yani we love you, we just love you.
Next time tunakuja hapa nitakuwa nimefanya kitu tofauti tofauti kabisa.
Si ndio?
Next time tunapatana. Mark this.
Si ndio?
Yeah.
Lakini sasa utapotea tena miezi 3 sitakuona.
Ah, Si unajua mahali pa kunipata. Si unaona umeni hijack hapa nikiwa job.
Najua. Najua.
Eh, tutapatana tu.
Okay guys. Kimbia, mnamjua all her social medias, YouTube mnajua, kama hamjui ni Nekesa Khalai.
Yeah. Ni jina tu hiyo moja tu, sijabadilisha Nekesa Khalai. Ni moja tu.
Stay tuned, music inakuja, abanga. Like, you share it. By the way, Bibo ametoa nyimbo, nimeiona. Hiyo yenye ilikuwa the last one I think nani akifanya, Mr.
Ehe. Yeah.
Paul. It's amazing. Pia watu wakimbie huko wa view, wa watch.
Eh, wakimbie by the way, go support my mtoto, my nephew.
Ni ah, mamangu ati niece. Mama, kizungu si lugha yangu.
My nephew. Sasa.
Yeah. So guys, as I always say, I love you guys so much and Nai Khalai, it was amazing having you again.
Yeah.
Nakupenda sana and I'm hoping to see you more and more and more.
Mimi napenda.
Yeah. So nawapenda, endeleeni kusubscribe, endeleeni kushare na tupande juu pamoja. Bye guys.
I wanna do it to the point. I wanna do it to the point. We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah. We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best.